Matukio Live TV, habari.
Sisi wenyewe wa vyuma chakavu ni miongoni, lakini waharibifu wakubwa ni mafundi, hasa upande mwingine ni mafundi wa idara ambao ni wao ndio wanaotengeneza, wanajua kile chuma chakavu au sio chuma chakavu, wanachukua kule, wanakuja kutuuzia sisi kwa kutuaminisha kuwa hivi vimetolewa kama chuma, kama vitu vya mabomba mabovu au vifaa vibovu ambavyo vinafaa vipimwe katika chumba chakavu.
Tutawaelimisha wanachama wetu wasifanye hivyo na hawatafanya, tukiamini kwamba hawatafanya kwa sababu tutaweka sheria kali pia. Ila hao ambao wapo kwenye vikundi, tunaomba jeshi ya polisi na watu wa idara ya maji na mashirika mengine ya serikali wajaribu kuwafuatilia wanao, waone kwamba jinsi gani watawaelimisha.
Changamoto ya wizi wa viungio vya mabomba pamoja na mita. Labda kamanda, kwa taarifa fupi nitoe, katika kipindi cha mwezi Januari MORUWASA tumekumbwa na changamoto kubwa ya wizi wa viungio vya maji, lakini tumeibiwa mita 52, hiyo kwa maana ya mwezi Januari peke yake. Lakini mwezi Februari changamoto iliendelea, tukaibiwa mita 28.
Vikija vyuma chakavu ambavyo vina relate na masuala ya maji, tukivikataa na tukiwanyima ushirikiano wale wahusika wanaochukua vile vyuma, kiukweli huu wizi utaisha hapa.
Jukumu la ulinzi wa rasilimali ya nchi au ulinzi wa nchi hii ni sio kwa polisi tu, ni kwa kila mmoja. Ibara 27 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumbe ni jukumu letu sote, tuna wajibu wa kulinda rasilimali za nchi ikiwemo hata vyanzo vya nini vya maji.